Kwa mfumo huu unafanya kazi baada ya kupima udongo, udongo ukionekana ni mkavu, pampu yenyewe itajiwasha, itaanza kumwagilia shamba. Wakati huo itamtumia taarifa fupi muhusika ambayo inasema shamba lako linamwagiliwa. Na ikifika stage ya shamba tayari lishamwagiliwa vya kutosha, lishakuwa bichi, pampu itajizima shambani, itajizima yenyewe, hamna mtu ambaye wa kuweza kuizima. Na itamtumia pia taarifa muhusika ikimjulisha shamba lake tayari lishamwagiliwa. Sample inavyoweza kufanya kazi, sasa hivi inawaka taa nyekundu. Taa nyekundu inamaanisha ni pampu ipo off, imezimwa, yani haifanyi kazi kwa sababu imepima udongo ni mbichi. Kwa maana hiyo udongo ni mbichi, basi hauhitaji tena kumwagiliwa. Kwa hiyo ndio maana hapa maji hayatoki. Lakini mfumo huu ukishapima udongo, udongo ukaonekana ni mkavu, basi maji yenyewe yataanza kutoka na yataanza kumwagilia shamba. Tunaashumu yanaanza kumwagilia shamba. Sasa hapa tunaashumu au tuna imagine kwamba shamba tayari ni kavu, limepigwa na jua vya kutosha na ni kavu, na basi itabadilika rangi, itakuwa ya kijani. Hapo tayari ina maana pampu ipo on na huku maji yanaanza kutoka, na wakati huo huo message kwenye simu yako inakuwa inaingia ikikujulisha kwamba shamba lako linamwagiliwa, mota imewaka, shamba linamwagiliwa kama hivyo ambavyo unavyoona. Na ikafika kipindi shamba tayari lishakuwa bichi, basi pampu yenyewe shambani inajizima. Tunashumu tayari ishakuwa bichi, basi tutaona pampu yenyewe inajizima na maji hayatotoka tena kama hivyo unavyoona. Na vile vile utapokea SMS kwenye simu yako ikujulisha kwamba shamba lako tayari mota imezima, shamba tayari limeshamwagiliwa. Kumwagilia mashamba yao huku wanajishughulisha na kazi zingine. Ikifika ile hatua kwamba shamba linahitaji kumwagiliwa, basi unaweza ukauseti mfumo ukauwasha na ukaendelea na mambo yako mengine, huku mfumo huu unakuwa ni badala yako, unakuwa unakuwezesha wewe mwenyewe kumwagilia, na ukisha kumwagilia basi inakuongezea wewe kipato, vile vile inakuongezea uzalishaji wa mazao, na vile vile mfumo huu unamrahisishia kazi mkulima.